Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi cha HERA Podcast. Mi naitwa Nyari Chief, acha my co-host wajitambulishe.
Hello everyone, mi naitwa Valerie Akinyi, nawapenda sana sana sana, karibuni kwa HERA Podcast.
Hi guys, my name is Valerie, as you all know, or you can just call me Nyarawasi Media. Yeah, karibuni sana kwenye HERA Podcast. You can watch us, you like, you subscribe, and you tell us your view as well. Yeah, thank you.
Yeah, so nataka mniambie how was your week, wiki yenyu imekuwa aje, wiki imewapeleka aje?
Okay, to me, wiki imekuwa tu fiti because we are alive.
Valerie.
So tunashukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kila situation. Sijaona ubaya sana.
Nyarawasi, how was your week?
Well, how was my week? Utawezana na wiki yangu jameni? Hey.
Ilikuwa aje?
Well, my week has been fine because we are all alive. Though kuna challenges, but that's normal. Yeah, as long as we're alive, we thank God, and that's the main one, yeah.
Yeah, me too, my week was fine. But hii wiki ya this time ilikuwa very long.
Hakuna pesa, guy. Nyi mlikuwa na pesa?
Wiki ilikuwa long.
We, bora tu kuwe alive.
Yeah.
Hakuna pesa, hakuna wapenzi. Eh.
We na mapenzi.
The week has been boring, by the way.
We Nyarawasi na mapenzi, Nyarawasi na mapenzi wanakuanga
We.
Unaona, wiki inafaa ishe hata kama at least tumepata 3 new cash.
tu
Eish, eish, lakini mapenzi iko na wenyewe.
Wenye wamekukatia per week wanafaa wakuwe watatu different ones. And at least unafeel ni kama
Oh, any place unatembea.
at least unafaa unasikia
But inakuanga sawa ukitoka mahali ukitoka unaenda place mtu hata amekusimamisha kwa barabara.
hey, bana, wiki inaisha kama hakuna watu wamekunini bana, shindwa ai.
Ah, yani kama hujasimamishwa, wiki ni mbaya.
Ah, that's not normal. Yeah, very bad.
You go and confirm vile ulidress.
We, aki mi wiki zingine nakuanga busy mpaka hata sikumbukangi kama ume
Mm-mm. Hata kama uko busy, at least upatane
Hata in that you are busy.
we.
Kuna tu mtu anakuambia.
na colleague akwambie, madam, can I get your number? You're looking good, yeah?
Basi si nyota yetu ilikanyagwa mahali.
So my people, topic yetu ya leo is about religion. Hii religious thing. To me, mi naona tumekuwa brainwashed nowadays. Unaweza pata some things our pastors wana put more exaggeration. So according to me, mi naona as sana sana Christianity religion wamekuwa brainwashed. Sacha tuanze na Valerie atuambie religion unaionaje?
Okay, to me, kukua Christian or Muslim, zote it depends with the person. Yes, sahii watu wamekuwa brainwashed, watu wanakuwa manipulated, unaelewa? But bado tu kuna churches, kuna mapasta tu wazuri, kuna tu masheikh wazuri. So hatuwezi judge, but it depends na hiyo church yenye unaenda ama decision ni wewe. Unataka aje, unataka kuenda church. Juu by this sahii many people unasikia, ai, mi sitaki kuenda church. Ukimuuliza reason why, kitu church ilinifanya, wacha tu nikae home nipige magoti niombe.
Yeah.
So unapata hii ni kitu sahii yenye inaendelea sana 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 sana, which sijui juu tena again wenye huenda church sana sana ni wamama, ladies and women, na wanaenda because churches za miracles. Hizi churches zenye zina unapata watu wamejaa kibao, but ukiangalia vizuri three quarter ni women. So unashindwa kwani wanaume waokoki ama what is going on? Alafu unapata saa zingine unapata ati mtu anaombewa, ati sijui alikuwa sijui apati periods, so akaombewa periods ikaanza nini kukam. Uko like how? Juu ni God tu ndiye anafanya. Juu every woman, hiyo ni nature yetu. Bora tu ushakuwa maybe 12 and above, juu kuna wenye wanaanzanga mapema 12 years and all that. So mi sielewangi. Mimi I'm a believer sana sana sana, na believe kwa God. And mi naenda church. But mi kitu inanipeleka church, naenda niombe, nitoke. Everything sijui kuja panguza, fanya, jane, nani, hiyo naye unipati. Lakini bora tu kati yangu na God. Relationship yangu na God iko aje. So saa zingine mi husema pia inaputwanga aje. Usi judge, usiangalia Kitu yenye mtu anafanya, but angalia ni nini anasema. Do you know hata mlevi anaweza kuokoa?
Val, nisiangalie kitu yenye mtu anafanya, ni nini kitu yenye amesema.
Yes. Unajua kwa nini?
Saa,
Wanasemanga, don't do as I do, do as I say.
no, sasa tuseme for example, pastor, nilisikia hiyo weekend, pastor alipatikana kwa club na mtu. Akikuja on Sunday, apreach kwa madhabahu, how do you expect me ni understand kitu yenye anasema?
Don't do as I do, do as I say.
Ah, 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 hapo naye nimekataa. No, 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 hapo siwezi.
Chukua kitu inatoka kwa mdomo yangu. That's the main one. Whatever I'm doing is between me and my God.
But you are my role model, lazima userve as an example.
Hakuna mtu amesema ati you are like lazima ufanye kitu anafanya. They also make mistakes.
Mm.
They also have their weaknesses. So fanya ile kenye amekuambia. Kitu yenye nimefanya, let's say sahi ni kwa Illuminati, right? And then maybe Illuminati imefanya nikakuwa na pesa ndio, si ndio? But maybe nimetoa mamangu kafara, right? Wewe hautaki kutoa mamako kafara, but sasa utaingia Illuminati because nimeingia. Nitakuja nikwambie, bana hii kitu hata mimi nimeingia, but it has this and this and this. So wewe ndio survive, fanya hivi na hivi na hivi. Already nisha experience what is there. So ukifanya vile nafanya, you will go through the same things that nimeenda through. But mimi naweza kukwambia don't do this, do like this. So usifuate ile nafanya.
Hey, my pastor.
That's why utapata kuna mtu nafuata, mtu ni msichana, mamake ni msherati. Kama mamake ni msherati, your parent will not allow you to do the same thing anafanya. Hata kama anafanya, atakwambia my daughter, do not do this. This is bad.
But ataifanya sitajua, nitasikia kwa watu, nitasikiza kwa watu but sitajua.
Kuna zile utajua. No, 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 no. Kuna zile utajua.
So Val, hiyo ndio sasa that's how you take about religion. Okay, Nyarawasi, what's your take concerning religion?
We. Anyway, I'm a believer. Yeah, I believe in my creator. Who, I don't know kama ni God, sijui ni nani, but I believe in somebody who created me. I just know there is someone behind me.
Yes. Your creation, yeah.
Yes, but sijui ni nani. Because tukisoma CRE, ukiangalia watu wa kitambo, there was no Bible, there was not Christianity, but there were people. Understand? Kuna watu walikuwa wana believe and things zilikuwa tu sawa tu, walikuwa wanaenda kwa shrine. Sijui kama ulisoma history and CRE kitambo, kulikuwa na shrine, watu walikuwa wanafanya nini, wanaenda huko wanaomba and everything was just fine. That was their way of believing. And then Christianity ikakuja, tukaletewa nayo, tukaletewa sasa the Bible. Unaona? Yenye hakuna mtu mwenye amejitokeza amesema, you know, I was there when Jesus was being crucified. I can witness that.
Hakuna witness.
Nobody was there. So is a story. And the story vile inaendeleanga kukua story, kujirepeat, ndio inakuwa more complicated. Unaona? So Christianity is complicated a lot. Like kimimi, my faith, vile nimezaliwa, nikaenda church, vile nimekuwa trained, unapata niliambiwa that a lady, when you are on your period, you're not supposed to go to church.
Mm, mm.
Yeah.
Unaona? Mimi sasa niliambiwa ukiwa kwa your period, that's when you need God the most. Hiyo ndio sasa time unafaa ukuwe close na God. So vile nimekuwa trained, my faith is different na yako. Na hii Christianity yote religious is only your faith that will save you, whatever you believe in. If you believe you will die tomorrow, utapata unakufa kesho.
Kwanza hapo kwa kukufa. Hiyo siwezi believe.
Unaona? So it's whatever you believe in, hiyo ndio itakusaidia. So watu washakuja na so many issues zenye zingine hata they doesn't even relate. Unaona? Because tulishaletewa Biblia, watu wakasoma wakajua kuna end times, kuna hao watu Biblia, kuna, unaona? There's so many issues kwa Bible zenye zote tu ukianza kufuatilia utakuja kupata we mwenyewe na kuchanganya. Because in the Bible tunapata watu wenye walikuwa favored, akina David walikuwa wanafanya sin, kila mtu alikuwa na dhambi. Unaona? Huku unakuja unapata do not destroy the 10 commandment, do not kill.
Ukiangalia those who are close to God, some of them even killed. Unaona? So the Bible is complicated. So mimi, I'm a believer. I don't believe in God because sijui huyo Mungu ni nani, but I believe in my creator. I believe in whoever is protecting me. Yeah.
So hapa kwa religion, faith. Kuna sasa hii faith, ukienda church upate mtu ni mgonjwa, haezi tembea, then aombewe, aanze kutembea. To me, naonanga hizo vitu kwa TV, but hiyo inalingana na faith ama juu mi I don't trust them.
Let me tell you, let me tell you, let me tell you, nimeenda kwa hizi church za, this is a true story. Nimeenda kwa hizi church za, hizi za kidundu wa wenye they see. Zinaitwaje those churches?
Church za kidu.
Like unaombewa, unaenda maybe unaenda una explainia the priest your problem and then anakuombea. Before aanze kukuombea, anakuambianga if you doesn't have faith, hautapona. I just pray, do my part, but if you doesn't have faith, hautapona. Even kwa nini kwa OC? Utaenda OC uko na malaria, na maybe hauna hata hiyo malaria because tu unaumwa na kichwa, unajua tu niko na malaria, and then unaenda pale hivyo unapewa Panadol, then you be well. The moment tu umemeza hiyo Panadol utajua, ah, si nishameza dawa nitapona, na unapona. So doctors pia wanacheza tu na our minds because wanajua, ah, huyu nikimpea Panadol obvious atajua tu atapona.
Yeah.
The moment ushaeka kwa mind yako utapona, you will just be well. So it whatever you believe in ndio itakusaidia.
But again,
It's about faith.
Hapo
hapo kwa faith, mi sijui because kuna saa zingine unaingia kama tuseme for example mtu ako depressed. Ananga hiyo faith iliendanga, yani asha lose hope, yani ye yuko tu. So I think pia mtu sijui mapastors ama ni mtu tu unaenda kwake anafaa kusaidia kubeba hiyo faith. Unajua unaweza nibebea faith na ini help because mi
yes.
They always do.
nisha lose hope.
Juu mi nisha lose hope.
They always do. That's why unaambiwangwa ukienda kwa sai kwa nini wanaitwaje? Au wenye wanasaidianga watu na maadvice, how do we call them? Utapata no, si psychologist, yeah, au matherapist.
Psychologist, therapy.
Kitu yenye huyu mtu atakuwa anakuambia ni advice, ni encouragement tu.
But saa zingine we need that encouragement.
Anakuambianga tu be strong.
Trust you me. Saa zingine natamani tu mtu aniambie all will be well. Hivyo tu.
But sasa unaweza pata mtu anaenda kwa pasta kuombea we ni mgonjwa, anakuambia ni have faith.
Kumbe ni yako tu.
But mimi nishakuwa mgonjwa, nishatembea nika give up. Sa I need somebody anisaidie kubeba hiyo faith. Sasa mapastors,
Si kila mtu anafaa kusaidia kubeba faith.
Lakini siku hizi pia hii faith ni kaa
Who said that ni
hii faith,
wananunua.
pastor anafaa kukusaidia kubeba faith?
mtu kama mimi, I don't believe in miracles za church.
Unaendanga church?
Ni pagan.
But naombanga kwa nyumba. Hakuna kwa Bible mahali wamesema lazima uende church. So hii faith mtu sasa ndio nilikuwa nawauliza ukienda church.
Unaona? Ngoja kwanza nikucut. Mimi sijai sikia any verse yenye wamesema ati human beings ama wanadamu watakuja kufanya miracle. Only Jesus did the miracle kwa Bible.
But kulikuanga na prophets kwa Biblia. Kulikuanga na Prophet Michael na kulikuanga na Angel Gabriel.
What
Michael anakuanga ni ule angel ana fight for our battles.
that's a written book.
Sasa tuna believe kwa Biblia.
Nobody know.
Bible is wewe sema ati, don't say ati tuna believe kwa Biblia, sema I believe kwa Biblia.
Oh. Juu una
Bible is a written book.
we know
Kabla Biblia ikuje, our great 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 grandfathers were believing on other things.
Edited.
Walikuwa wana believe kwenda kufanya kuchinja mbuzi kwa shrine and then mvua inanyesha. And they were believing in such kind of things. Hawakuwa wana believe in Bible.
hakukuanga na Biblia.
No, Christianity si imekuja ni when si kitambo as such. Christianity yeah.
Mtu akipewa sweet.
So vile Christianity ilikuja ndio sasa story ya Bible imecome sasa. Of which still hakuna evidence. Me, I'll wait until Jesus come atuambie, unajua what, my daughters, this and this and this has been reality, this ones has been lies.
We na
Yeah, me, I'll wait until Jesus akuje.
And then sasa hakuna hata mwenye alikufa akaenda heaven ama hell akakuja akatuletea
Elijah alipaa.
Ingekuanga mtu akishakufa, by the
information.
Elijah alipaa.
way.
Achana na hizo,
What you,
Elijah
nasema sasa
okay, you
alienda.
us.
yourself, even your mother, your father, your grandfather, wanasema tu Elijah alipaa, si ndio? Meaning is a story still.
Na tujui. Yeah.
Nobody knows the reality.
Hata wenye walienda wange communicate na sisi through dreams.
Yeah.
Watuambie heaven inakaa hivi, hell juu mi najuanga hell kuna moto, hiyo moto haijaizimwa.
Maybe hata life is a dream. Hey, mtashangaa mkikufa, ukikufa.
Lakini watu wakikufa wanaenda wapi? Si wanaenda huko
Sasa
Wanaenda kwa spiritual world sasa.
mbinguni?
spiritual world.
Hiyo spiritual world iko.
He.
Si ni huko mbinguni?
Sasa mbingu.
Mbinguni ni wapi wewe?
Sijui.
But you are a believer. Tukianza at the start you said you are a believer.
Unaonanga, ngoja.
Yes, lakini
Naonanga mtu akikufa, watu wanaangalia mbinguni ati, "Hey, ameenda mbinguni." Like kila mtu anajuanga mbinguni iko huku juu. Huku, huku. Nobody knows kama mbinguni iko huku juu.
By the way, wenye wamekufa ndio unaweza tuambia.
Huku ni ma clouds ndio ziko huku na masun na hakuna mtu anajua mbinguni iko huku juu.
Sasa wenye wamekufa ndio wa communicate. Alafu kitu yenye huwa inani confuse, Biblia inasema tulikuwa created, kila mtu anafanana na Mungu. Sasa nashangaa mi black na mtu brown. Mungu ako na sura inakaaje?
God is everywhere. So like, hey, God is everything. Like, ni wewe, ni mimi, ni Val. Ako na hizo images zote.
So my question akona Sa inamaanisha he is a spirit.
Yeah. Yeah,
Na ni
Juu
God.
word.
spirit ananga appearance yeyote.
Our body, our body is useless, by the way. Our body ni ile tu iliekwa hapo to hold our spirits. Spirit zisihang. That's why mtu akikufa anakaa kwa purgatory, inaitwa purgatory. Spirit yake bado inahang kwa hewa, juu bado haijui iende wapi.
Ina hang kwa hewa.
The spirit is still confused kwa hewa, haijui iende wapi. Ndio sasa ipate place itaenda. Our body was just there to hold our spirits. Zisikuwe confused sana.
Oh.
But mtu ni spirit. This is useless. The body is useless. It was just
So ni spirit.
Hii ni mchanga tu.
something that was created to hold the spirit. The spirit sasa ndio binadamu sasa. Yeah.
Oho. Any question ingine? Unapata mtu pastor akifanya miracle, unasikia rumors akisema, "He, huyo pastor kuna vile amejishikilia." So my question is, do you believe there is witchcraft?
Yeah. Ay, uchawi.
Uchawi iko na iko kila mahali.
Oh my God, yes. Whoa, she, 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 she.
Nyarawasi, tell me your part and then tuende kwa pale.
Ay, uchawi. That thing is real.
Experience.
Wewe, wewe. Okay, unaona hapo hivyo kwa uchawi. We have devil. Tuko na shetani na tuko na Mungu. Unaona? Shetani, mimi naonanga tu shetani ni kama sijui alikuwanga mtu wa Mungu ama alikuwa relative ama alikuwa friend, I don't know. But Satan and God, they almost work closely. Unaona? Shetani ako na powers. Very strong ones, by the way. The same way God has powers. So ni kama shetani ni competitor wa God. So the moment anakutaka, ashajua unyar chief nayo anaombanga sana. He's a prayerful God, but anapenda pesa. Atatumia the tactics ya kukupata. They are competing. Kila mtu akuwe na mtu wake. Like wali separate. Unaona tu shetani, a Satan is also a spirit. Because hakuna mtu anajuanga huyu ni shetani. Unaona nyawawa, do you know nyawawa thing?
Namjua.
Yeah, watu husemanga tu nyawawa zinapita, but hakuna mtu ameiona that.
By the way, bado zinapitanga.
Tunapiganga vitu every
Ushago,
Ushago.
August ya kwa giza usiku.
Kwa giza, kwa giza. Hakuna mtu ambaye sasa sema mimi niliona nyawawa na macho, but we feel there's some bad spirit passing by. Unaona? So hiyo ndio shetani, is a bad spirit that can convince you ufanye kitu yenye ina irritate God. So our enemies, mtu mwenye anataka kukuumiza, already ameachana na Mungu, ameungana na shetani. So atafanya juu chini kukuangusha wewe mtoto wa Mungu. Unaona? So uchawi is there. Wewe utarogwa, mtu anasema tu huyu, mtu anachukua tu picha yako tu peke yake anapeleka huko kwa mchawi, mguu zinaanza kufura.
Imagine.
And if you believe, whatever you believe in happens. Ukisha believe kuna uchawi, kuna uchawi, it will happen.
But saa zingine ikuangi ni kubelieve kuna uchawi, uchawi iko. Me, I have a friend, alikuwa believe kabisa until brother yake alidie tu hivyo, just mwili liturn yellow in the evening akapass.
Before hata afike OC.
Sio ni ugonjwa tu.
Sasa alikuwa tu mzima tu.
Kuna tu pia zingine tu ni ugonjwa tu.
Alikuwa tu mzima during the day. So ikifika masaa 8 and all that, akaanza mwili ikaanza kuturn yellow. Kuturn yellow, kupelekwa hosi, hata kufika Mama Lucy. Then he passed kwa barabara. Sasa baadaye ndiye akasema anasikia huko kwao, huko Mombasani, huko Taitani. Kulikuwa na sijui anti yao mwingine, sijui bla bla, walikosana wakanini, ndiye akabelieve hizi vitu ziko.
Unaona Val, kuna times unaweza sema kitu, we have, kuna power kwa mdomo, kwa ulimi.
Kwa ulimi.
Unaweza sema kitu jokingly and it happens. Hiyo si uchawi. Unaona?
We, hiyo bado ni uchawi, uchawi ni uchawi.
Hiyo si uchawi.
Ah.
No, hiyo si uchawi.
Juu kuna watu wengine ukiwaambia story yako, unaenda hata interview na ukutane na yeye umwambie, walai haita happen.
Hiyo si uchawi.
Ni uchawi venye ako na uchawi kwa nini?
Huyo
Kwa roho yake.
mtu ako na powers, ni vile ajui how to use those powers.
So ndio roho ya nini nayo watu.
Huyo mtu ako na powers. Mtu mwenye anaweza ongea aseme huyu mtu anaenda kukufa na huyu mtu anakufa. That's a power. Ni vile ajui kutumia hiyo power.
Mi naye nawaogopa.
Anaitumia the wrong way. Anafaa anatumia hiyo power kutamka nazo vitu mzuri mzuri.
Sasa yeye atajuaje ako na power, anafaa tumie in a good way?
Na power, labda hata ajui.
Saa zingine ajui.
Saa zingine ajui.
The moment tuambie mtu kitu ifanyike, see you question yourself. Tena useme tena ya pili ifanyike.
But mi kitu nasema ni hiyo at least maybe, but kitu najua, unajua uchawi, kuna watu wivu ni uchawi. Mi nabebanga kaa wivu ni uchawi. Juu wivu ikishika mimba inazaa nini? Kifo. Kumaanisha ni uchawi. Wivu ndio itafanya huyu mtu, unajua mtu anaweza sema, Val ako smart aje. Hiyo kusema tu na roho yake tu na unaanza tu kukua tu vitu zingine.
Ah, wivu haiwezi kuwa uchawi juu saa zingine niko na wivu nataka nifanye kazi ni nini na
Unajua? Wivu ni uchawi. Wivu ndio inakupeleka kwa uanze kuroga watu.
Nawambianga,
Hey.
unaona in the Bible imesemwa, where there are two people, there is God there.
Yeah.
Where there are two people, kuna shetani hapo pia.
Na shetani pia ako hapo.
Mungu akikuongelesha, the Satan is listening to what God is telling you. That's why unaambiwanga, if you want to listen to yourself, listen to yourself carefully, because utasikiza watu wangapi wanaongea. Kuna mmoja atakuwa anakwambia go.
Lakini ya shetani hukuja sana. Hapo ndio saa mtu anakuwa confused.
Kuna ingine atakwambia tulia. Go. Usiende. We enda tu, toka tu ende.
Sasa nitumie gani?
Lakini sasa hujui.
Nitumie negative ama positive ndo nijue mwenye anaongea na mimi?
You will know.
Utajua aje?
You will know.
Obviously ka uko kwa condition confusing huwezi jua nani anakuongelesha.
When the deal is too good, think mara ngapi.
Think twice.
Adili za siku hizi.
The Satan atakuja kukubembeleza. Just go. Umejua ukienda huku, you will get this, this will be good. The Satan actually is always promising good things. God doesn't promise. He does what is good for you. Mungu atakwambia, enda tutapata pesa mingi. No.
Haizi nianza hata kunionyesha dalili.
Unajua Val, alafu watu wengine, unajua kwa nini mi nasema wivu inakuanga ni uchawi? Ushaikuwa na watu mko kwa rende, lakini kuna this friend tu. Mkiwaambia unapata tuko na friend mmoja na tuko watano.
Let me tell you.
But unapata huyu one friend ukimwambia kitu, kitu inaenda shokoloko bango she. The same way umwambie kitu inaenda shokoloko bango she.
Let me tell you. Let me tell you one thing, Valerie.
Na usipomwambia things
Valerie,
Zinaenda straight.
zinaenda venye, yeah.
That is a bad omen.
Valerie, jealousy is not bad.
By me to me is bad yawa.
Even God ama
Is jealous.
Is jealous.
Jesus is jealous.
Eh.
But in a good way.
That's something normal. So, jealous ni jealous.
What do you mean normal? Unionie wivu nipeleke kwa mganga.
No, jealous ni jealous. Is something normal.
We.
Kukuwa jealous is something normal.
Kuna ile tu ya out lakini si ile ya Kuna watu wivu yao ni shetani tu. It's not right.
Unaona, God na Satan, shetani ako jealous na Mungu. So, hapo sasa ndio ina depend. Wewe ni jealous gani? Wa Mungu ama ni wa shetani? The Satan also ako jealous akiona Mungu ako na watu wengi kumuliko. That's why he's fighting so hard kupata watu wa Mungu wafanye nini? Wa mess side. Jesus or God also is jealous. That's why he's fighting so hard kuokoa watu wake. Unaona?
Lakini mi hapo kwa jealousy, watu tu wasikuwe na wivu. Wivu ni kitu mbaya.
Even you, Valerie, utapata you are jealous on someone. It's something normal.
Yeah, Val.
That one is there, is natural.
Okay, unajua mi kitu mi always naambianga God.
God created that jealousy inside us.
Lakini kuna ile jealousy normal tu, kuna ile normal, lakini kuna ile serious.
Unaona kitu yenye inakuanga ni
Yes.
Matthew chapter 6, nimekumbuka vizuri, ni chapter 6 ama ni chapter nini yenye inaongelea wivu ikishika mimba inazaa kifo.
Valerie, Valerie, no.
Kumaanisha we are not supposed to be jealous
Seti we are not supposed to be jealous. That one is normal. It was already created inside us. Kitu yenye inahappeningi ni sisi wenyewe watu.
venye tuna take action.
Jealousy yetu, eh.
Vile tuna take actions.
Oh, tuna allow a jealousy to control.
Unaona? Yeah, tunaiallow igrow. God gave us power over us, over everything.
Lakini wengine we.
Tuko na hiyo power ya kucontrol kila kitu yenye ina run kwa life yetu.
But some pia jealousy zingine unaweza hata we kama ni wewe, tuko na Val, mi na wewe tumekuwa tukiwork, tukitembea pamoja, yani tuko kwa kampuni, but things tunafanya zako zinaendana, zako ziko tu sawa.
Unaona?
Hata kama trainings zimetoka Valerie, kitu ikitoka kwa kampuni Valerie, nini yani Valerie, Valerie, Valerie huwezi kuwa na surely.
Kila mtu ako na time yake.
Yes, I know,
Lakini kuna zingine
Is always not the same.
but ya wengine is extra.
Is always not the same. Inaweza kuwa extra, huh? Huyo mtu kuna action amechukua. Unaonanga, hey, no, Vale, she's my friend, but everything we are
hiyo ndio
Yeah, that's what I'm saying.
doing yake ni smooth. Huyu mtu alishatoka huko, ameenda huko kwa mganga, ako kwa njia zingine.
smooth aki. Si ni jealousy imefanya kaenda.
We bado? No. Si waganga wote wanakuanga wabaya, by the way.
Lakini mwenye nakunyang'anya nyota ni mbaya. Uganga ni uganga, hakunanga ti.
Ina depend. Anakunyang'anya nyota because mtu ameenda huko kutumia hiyo nyota yako.
Si ndio nasema, lakini si anatumia hizo mali.
So huyo mganga si mbaya. Mtu ameenda kukunyang'anya nyota is the bad person.
We ushaiona mganga mwenye anaishi place mzuri? Amejenga magorofa ikajaa, wako na
Mi sijaiona.
Waganga wanatibu watu, waganga wanasaidia watu.
mapesa. Okay. Kuna, I think kuna kuanga na medicine na kuna kuanga na mganga.
Hiyo ni mganga.
Hao ni watu wawili tofauti.
As long as you can kill somebody, you are mganga.
You are a mganga, you are a witch.
Lakini watu wa medicine hawaui, hao ndio wanatibu.
As long as you have the, hiyo ni uchawi.
Na mtu anaenda kwa mganga bado ni mchawi.
Yeah.
Ah, ah. Anaenda ku find solution.
Solution for what? Solution akuja aninyang'anye nyota yangu.
Sometimes naenda kumwambia mganga nimetafuta kazi imeshindikana.
Wewe ushaikuwa na dem mwenye yeye hata
Unajua nini Valerie? Unajua nini Valerie? Kila mtu anajitakia mazuri, unaona?
Hey.
lakini usitakie mazuri kwa nyota yangu.
And you can do anything for yourself to be fine.
For myself, kwa nini nichukue nyota yako?
After all, life is about you.
Si niombe God anipe yangu.
No, no, no. Life is about you personally. Au wengine acha pambane na Mungu.
Basi mi yangu is not about. Basi mi yangu acha tu.
Mimi niende pale niseme ukipata nyota Valerie, that's the only way you can help yourself. Why should I not get your nyota?
Aha.
Alafu mi nikitezeka.
Why? Why?
Is your we pia toka uende tafute yako.
Enda utafute nyota yako.
Yeah.
Si nyota yangu ndio umechukua. So natafutia
Sasa we enda
Go look for another one
natafutia wapi?
utafute.
and uende upate mtu mwingine.
Enda utafute.
Hapana, hiyo ni uchawi.
So unaona hapo jealousy, let me unaona sasa hapo jealousy iko 50-50.
Hiyo naye siwezi agree. Hiyo naye siwezi agree.
Unajua nini Valerie?
To God and to human.
Valerie, unasemanga hiyo naye siwezi fanya nini? After all, God forgives all sins. Hadi hiyo ya kuchukua nyota yako.
Nyota yako.
Nikishatumia hiyo nyota nifike, I'll still repent and God forgive me.
Lakini tusidanganye, kuna konga but kuna konga na divine justice.
Only sijui ni sin gani ndio Mungu forgive, but
Hiyo tusisahau. Kutoa life ya mtu.
God forgive all sin.
Ku adultery ijajiwi the same.
But Mungu ana forgive all
Alisema ukienda huko
Ana
sins.
sin is sin.
forgive ukinini. Yes, but the same Biblia kuna mahali venye tu nikitafuta hiyo
Ukirepent.
Only one sin.
verse.
Sijui ni sin gani. Only one yenye Mungu forgive.
Adultery ni number 1. Adultery, tusirembeshe. Adultery God anachukia ka kitu ingine. That's what Biblia inatuambia, whoever mwenye anaingianga kwa ndoa ya mtu yenye imeniniwa na Mungu ni kifo.
That's why I told you God did favor to Solomon. Alikuwa na mabibi wangapi?
Wengi.
Solomon alikuwa na mabibi wangapi?
700 plus 300.
Mungu ame bless only one woman. Hiyo ndio Mungu ana consider kuoa. Hizo zingine zote ni usherati. That's adultery.
Si ndio nasema, but adultery is wrong.
Is a sin. But still
But the same Bible inakubali polygamy.
Na the same Bible inakataa adultery.
God.
Adultery
Bado huyo Solomon mwenye alifanya adultery alikuwa msherati. Unaona alikuwa wapi?
hatujui huyo Solomon, hatujui story yake, kwa nini God alimsamea, but adultery is wrong.
As long as you repent. As long as you repent, God
But huyo Solomon
Yes, ukirepent, sikia Val, ukirepent mara moja na iende hivyo.
forgives all sins.
Lakini unajua shida zetu binadamu, tuna repent leo, Kesho tuko the same. Vala hataki kukaa
God will never get tired of
Tired.
exact, lakini wacha nikwambie, unaona kuna pasta mwingine alikuwa around hapa B Center, sitamtaja.
you.
Alikuanga mlevi, alikuanga kila kitu. Always mpaka mabishops walikuwa namuongelesha. God anakupea second chance. Kwanza in fact, kwa hii building side chick wake alikuwa naishi kwa hii building. Ni true story.
That's normal.
So alikuwa naongeleshwa, God atakupea. Unajua inafikanga venye tunasema Mungu ni Mungu wa ako jealous. Inafikanga wakati God anakuachilia. Trust you me. Huwezi repeat the same time. Yes, ni tunafaa tusamee 7 times 70.
Ananiachilia kabisa.
But saa zingine anaona tu because una manipulate people. Venye ulikuwa unasema umeona pastor ameenda kukunywa ama ameenda na bibi ya mtu, of which ni ya adultery, alafu umuona ukuje, nini itakuja kwa mind yako?
Of which they do.
Sitaenda kwa hiyo church because pastor ako hivi na hivi. The same, unaona venye unajajiwa hapa ndio hata mbinguni. Trust you me. So kuna vitu zingine God anatupeanga second chance, but hatutumii vizuri. Hatutumii vizuri. Tutaenda valu huko anasema, "Hey, mimi sitaki bwana ya mtu," but kwa kona nimeona na huyo bwana ya mtu. Na napiga magoti, God nisamee leo nipatie mume wangu. God hawezi ingia mahali pachafu.
But
Valerie, let me tell you, God knows me more than I know myself.
Yes.
God knows my weakness. In fact, that weakness, it is God Himself that created that weakness in me. Kitu yenye Mungu anafanyanga, unajuanga, we always say that, oh, God does not answer our prayers, God ametuacha, God does not listen to us.
Hata shetani huletanga weakness.
Sisi wanadamu tumekuwa too much. God gave us the power to control ourselves, but tumekuwa too much mpaka we want to compete with God.
But hatuwezi
Unaona, that's the problem. We ask vitu zenye unajua tu vizuri, like we unaona ni kama hii kitu itakusaidia, but God knows you. Mungu anajua huyu Val nikimpea pesa mingi atakuwa mtu mbaya zaidi.
hata nini.
Unaona, ata mess up na hizi pesa. So unaombanga upate pesa mingi, upate gari. God knows that huyu nikimpea hii gari atakufa nayo. Unaona, and you're praying to get that car, but God knows hii gari nikikupea this time you will die.
Juu kwa hiyo time you will die.
Unaona? So we always pray wrong prayers at the wrong time, at the wrong place, and then complaining that God does not answer our prayers. Mungu anatujua. Mungu anajua all our weaknesses.
Yes, anatujua, but unajua hapo kwa prayers, mi nita pray what I want, but God atanipea what I need.
Yes.
God atanipea what I need, but hatujuangi si prayer yenye tuna pray ni wrong.
Yes, eh.
Unaelewa? Alafu kuna prayers zingine God atakujibu, kuna zingine hautawahi jibiwa, kuna zingine una wait. Inakuanga three things. So venye tu hatujui ku identify. Because saa zingine unaona ukikaanga sana kwanza ushago ukifika 25 kuendelea hujaolewa. He, kwa society wanataka tu crack wa kumeze, unaelewa? But to God anaona we bado. Maybe mi nataka mtu fulani, roho yako hivi, roho yako hivi, kumbe huyu si God, God ashaona huyu. Huyu yes you want, but si ati what you need. So God saa zingine hukupea, na saa zingine pia God asha release blessings, but kuna sijui ni Jethro, sijui ni nani ameshikilia kwenye hanga mpaka uzidi kupray ndiye ajue kama ubaya sishikangi verses. Kuna mwenye alikuanga na pray, God akasema huyu mtu si alikuanga si nilisha release the blessings, mbona imfiki? Kumbe kuna mtu alishikilia, ndiye akatuma Michael, Angel Michael akuja fight. Juu anatumanga Gabriel ni wa message. Hii message ijafika, imekamatwa. Sasa hapo ndio unasikia uganga inaingia. Yako ishareleasiwa, but kuna mtu anakuangalia kwa kioo. That's why nilikuwa nimesema usiwahi lala na kioo. Usiwahi.
You know, we have the spiritual world and the physical world. Unaona? So spiritual world, they see things that physical world cannot see.
Physical world ni kina nani?
And then wanatangulia.
Ni sisi?
Sio mauchawi.
Physical world ni kina nani?
Ni hao wachawi.
Ah, physical world ni wachawi.
Because
Ni vitu unaona physically, things that happened physically, unaona physically they're there.
Oh, vitu normal.
Yes.
Spiritual.
Ni things that you cannot see hivi tu,
you cannot see.
Sasa hiyo ya kioo.
but they happen.
Sasa unajua ya kioo naleta kwa nini? Kuna Ndoto,
Zile za ndoto.
Oh.
hata spiritual husbands, ndoto kaa hizo.
Unaota uko na mwanaume, mmefanya harusi, mnajibamba, you are sleeping with him, or that's a spirit.
Hiyo inakutie.
Yeah, and they take advantage because they can do things that physically hatuwezi fanya.
Na by the way, hiyo kama like spiritual husbands zinakwanga zinatumwa ama zinakwanga tu kwenye anga?
Kuna zile zinatumwa, yeah, kuna zile zinatumwa.
So wana, oh. Na inasumbuanga wasichana wengi. Na unajua ina
Sasa hiyo pia
Ukiwa na spiritual husband, my friend, yeah.
delay kila kitu. Ina delaying kila kitu.
sasa hiyo unaenda kwa mganga ama pastor?
Pastor, the higher altar.
You yourself, you can pray. Si
Hey, lakini
Evali yao.
lazima uende
but kuna zingine Val, lazima uende kwa the higher altar.
kwa Biblia inasemwa when Jesus was going alituachia maombi moja peke yake. Only one. Our Father who art in heaven. That's the only prayer, by the way. Hizi zingine zinakuanga tu exaggerations and all that.
But basi Biblia pia ina, but kuna kwanga na higher altar.
Biblia.
You yourself, tunaambiwa vizuri, we are the same.
Kuna vitu zingine you can't break it alone. We are the same.
Valerie, you cannot break it because you believe you can't break it. Let me tell you that. You can't break it. Whatever you believe in happens. You cannot break it because you believe you can't break it. But if you believe na uambie Mungu, nimechoshwa na hii story, leo nimepiga hapa magoti, talk to God.
Heck, tuna believingi mpaka nini. But hata kitambo, hata the same Biblia, hata kitambo kulikwanga na higher altar.
Valerie, Valerie, kukua na reality, huh? Like reality tu sasa, si ndio? Tunaambiwa Jesus ni mtoto wa God, si ndio? His only son. Huh? Catholics tuko na in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit.
So which hiyo ni
Three in one. Huh? And then kuna zile vitu unaweza kuwa unahitaji in reality life. Unapata wewe ni mtoto wa mama yako, the only daughter of your mother, si ndio? Umeomoka, you have something, unaona? Mtu anataka kureach your mom or your mom has money, unaona? And somebody want to reach your mom, maybe your friend or just person. That person anaweza pita through wewe, akuongeleshe, kwambie, "Hey, iko hivi na hivi, yawa uona, ebu talk to your mama nisaidie." You yourself, you can go to your mother, umwongeleshe, asaidie huyu mtu.
But amenipitia.
Yeah.
Ajajipeleka.
Anaweza pita through wewe kufikia mama yako.
Na hivyo ndio inafaa tunaomba maombi napitia through Jesus.
Unaona? At times we can pass through Jesus to reach God.
Si a time we always pass
Unaona?
through Jesus.
Secondly, unajuanga tu vizuri, there is a way to talk to God. Huwezi taka something and you're shouting to God. Kuna time you can shout to God. Kuna time you can talk to God pole pole, Mungu will listen to you. Unaona? So unapata tunashautia Mungu mpaka huyu anamshautia. God is like anashindwa hata sasa, what's wrong with these people? You can just go uambie Mungu, "My Father."
But sometimes una speak in tongues, but you must shout.
Do you understand those tongues wewe mwenyewe?
Eh?
Who told you that pastors wote wenye anaongeanga in tongues they understand? Nani amekwambia?
Wanasemanga fire sijui
Hawajui.
Sometimes they brainwash you because wanajua auelewi ni nini anaongea.
Pentecost. Wadano.
And the same way God has powers, the same way Satan has powers anyway.
Wakitindele.
So mtu anaongea in tongues. Wewe like mtu anaongea kitu auelewi and you're just there waiting, you don't understand.
But the person is in spirits. Wanasemanga wanaongea na spirits. Sasa ndio watatutranslatea baadaye.
And you believe that. Okay. Maybe I know as long as pastor can reach there.
We?
Si ameenda shule akafunzwa. Unaona? Nowadays many pastors is a career actually. Being a pastor is a career nowadays.
Maybe mi nasomea pastor.
Wanaenda kuisomea.
Yeah, like me.
Meaning is not anointed akiwa mdogo. Ni kitu maybe hata alikuwa hata mwizi. And then amekuwa mkubwa, sasa ameenda pale hivyo amesomea pastor, now anasema ati amekuwa anointed.
Pastors wa siku hizi,
Si labda amechange. Si labda alichange.
Even you yourself, you can change and you talk to God.
sermons za pastors ni I was drunk.
Yes, we talk to God, but kuna some nini. That's why unajua kuna vitu lazima break through painful nini. Venye like Abraham. Abraham painful sacrifice yake ilikuwa ni kutoa mtoto wake Isaac. So hizo vitu lazima ikue na tuko na the higher altar.
So let me tell you, I was Valerie, let me tell you, I was told, unaona hizi tithe, unaona 10% yenye watu wanatoa kwa church, right? Utaenda utoe 10% of your salary upeleke church. But that 10%, hiyo tithe unatoa, Auoni kama you're benefiting?
Kwani you must kutoa tithe ndio benefit?
So wanasemanga unafaa kutoa tithe, unaona?
That's
Yeah, hiyo na iko kwa Biblia.
Tithe haikusemwa lazima ikuwe pesa.
Ni pesa. Yeah, hiyo we know. Ni venye tu Nairobi hauna mahindi umepanda.
Inafaa ikuwe sacrifice.
Kuna tofauti ya sacrifice and tithe.
Anything you are sacrificing.
Kuna tofauti kubwa sana 10% and sacrifice. Sacrifice inakuanga na higher level yake. Tithe is a must.
sacrifice ichwero
Sacrifice ni kitu yenye
Is not a
remo.
unatoa kwa roho yako.
must.
Tithe naye is a must.
Mm-mm. It's not.
10% naye is a must.
10%
Hiyo naye ni a must.
It's not. It's not.
inakwanga must.
Sawa.
It's not a must.
But to me, I know it's a must.
For real, it's not a must.
10% is a must because inakusimamia kwa biashara zako, kwa job zako,
Mm-mm.
Eh, inafanya vitu zako
inakusimamia.
If you have business, huwezi niambia now I'm a bank robber, right?
zinafunguka.
Which is bad. Maybe naua watu ndio niende ni rob bank. Niende nimerob kitu kama 100,000 and then nachukua 10,000 naleta kwa church.
Ndio Mungu atanifungulia nini yangu nipate kazi,
Njia ya kufanya nini?
Unaweza
No.
nipate kazi nzuri niache hii ya
change.
No.
kurob.
Inafungua kwenye hiyo pesa yenye umeleta
Uh-uh.
Unaona 10% venye mi naielewa, 10% ni jasho lako.
inatoka.
Kitu umerisk.
Ni ile umerisk, umefanya kitu yenye umefanya.
Yeah.
Kama mimi naye always lazima nitoe.
So ni jasho ya kuua watu, jasho ya kuiba.
Kama nitao hiyo kuwa watu sijui, siwezi ongelelea hiyo mambo na kuwa watu and all that, siwezi ongelelea juu I don't know.
But I'm risking ndio nipeleke Mungu anifungulie.
What I know ni mimi hutoa 10%, najua thao 100 shillings is not mine, is for God. Na I don't want to know inaenda wapi. Bora tu nimeomba juu before utoe lazima upray about it. Huwezi toa tu kutoa.
Useme vitu na yeah.
Lazima useme God maybe bless me nini nini niongeze nini after this and all that.
After this, yeah.
It depends. Huwezi toa tu kutoa. But me I always mi lazima hata tu kama ni kwa TV, kama sijaenda church na nimepata hata kathao yangu ama ka 500. Mi kuna time nilitoa 7 bob ndio nilikuwa nayo kwa M-Pesa. Kitu ikaniambia tu we just toa tu. Nikatoa. Ilikuwa on a Sunday, nilikuwa churches za TV. Hiyo wiki nilitoa job kama vitu zingine. God always anarudishanga double. Maybe venye unasema Val ni believe yangu, maybe mi na believe hivyo.
Yeah.
Me, I'm not a Christian.
Mi ni kitu Ah, you are not a Christian.
Me, I'm not a Christian.
We ni Muslim.
Mm-mm.
We ni Wayahudi.
I'm a believer.
Si tuko
So mimi maybe me it works for me. Kutoa hiyo tithe inaworkingi sana kwangu. Mi naweza toa tu, si lazima utoe hata church. Unaweza pata tu hata mtu unaona, unajua instinct zako itakwambia huyu mtu mwenye anakuomba, ama maybe uko na nguo poa, unaona huyu Val naye ana nguo, wacha nimbless na hii. Hiyo ni tithe. Hiyo umegive. Hizi venye tunaendanga come back to the community, yenye umejinyima ukabuyia mtu kitu, bado ni the same.
Let me tell you, unajua tukisema ati kujinyima ukabuyia mtu, the moment unaonanga vile tunatonga manguo tunapeleka children's home. Most of us tunatonga zile manguo tumeshinda, zile manguo haikubambi.
Which sipo.
Unaona, ndio Mungu akubless, unafaa utoe ile nguo
mupya.
your Sunday best. Si hata mpya, inaweza kuwa hata mpya lakini haikubambi.
Your favorite.
Like ile nguo ukitoa una feel you have lost something.
Sasa hiyo ni sacrifice.
Unaona? Hiyo ndio sasa Mungu anabariki.
Sasa hiyo ni sacrifice. Hiyo si 10%, hiyo si tithe, hiyo ni
That is
Lakini 10% nimwambie is not a must.
sacrifice.
Hiyo tulikuwa tushamalizia, it is not a must.
Me to me is unajua hizi vitu
Unaona? It depend with maybe your church, your
venye not church, ni Biblia na iko kwa Matthew chapter something.
your belief. Hata achana na belief, what you
Nishawambia
Iko
believe.
me I don't believe in Bible.
mpaka kwa Oh, now I get.
It depends with whatever you believe in. Unajua wana believe in the Bible, the written documents.
Oh, but God anatuambia lazima tu nini tuombe about word because God is word.
Edited.
Unaelewa?
It is written.
God is word.
Ndiyo, sikatai. You believe God is word. It is written in that Bible.
Exactly.
Now that Bible is what I don't believe in. Mimi na believe kwa yule aliniumba.
Oh.
Sijui kama ni Mungu.
Sasa u believe in words.
Maybe even who created me is not even God. You know, you don't know. Maybe whoever created me is not even God.
Okay. I give up.
So me, I believe in whoever created me.
Okay.
Yeah.
But it's okay. Kila mtu ako na choice yake.
Kila mtu ako na belief yake.
Na kila mtu ako na choice yake juu unapata kama nilikuwa nasoma saa zingine hata job unapata mtu anakuuliza mbona hujazaa, mbona bla bla. Unasema is not all, si kila mtu anapenda watu hii.
Lazima mtu azae.
Karibu wanimeze tu.
Eh,
But again watu protect situation yenye wako ndani. Hiyo ndio mtu protect. Juu mtu anakuambia, hey, inafaa uombe hata upewe hata kamoja. Who told you I want kids? Who told you? Nani amekwambia nataka? Maybe nitataka mbele.
ametumwa na spirit.
You can even pray na hujafanya the
Ametumwa na spirit.
The necessary.
necessary, you will not get the child. So
Alafu kila mtu ako na kitu anataka kwa life. Maybe nataka ni get married, ndio nizae,
Eh.
kila mtu ako na vision yake, kila mtu ako na his or her ways of doing things.
nikuwe na family, si ndio? So wezi niambia, mbona uolewi? Hiyo answer unajibu aje?
Hiyo haijibu.
What do you mean mbona siolewi? Hiyo utajibu aje?
Msiulize hizo.
See, ndoa is not for me. Yeah, as simple as
Kwa kina ndoa uendi.
Hey, it's high time watu wa mind through their own
such.
Their own business, yeah.
business because alafu kuna talk zingine kuanga sensitive. Labda hata huyo mtu unamuuliza about mtu hii, lakini labda hata naomba daily apate na Mungu hajambariki, unaelewa? Alafu we unatokea tu from nowhere. It's like hiyo ndiyo hataki. But kuna
Unaona, this life. This life is about you personal. Unaona tu wewe vile tu uko hivyo Val, hata ungepata watoto.
Yes.
This life is about you because after all you can go wacha watoto still, au watoto waende wakuache.
Yeah. To wana wakuache.
So it's about
Mm-hmm.
Exactly.
you. As long as, Valerie, you are happy. Mtu aisai kukwambia why this, why that. No.
Follow your heart.
As long as you're
Yeah.
No wonder nawaambia you follow your heart.
comfortable.
What makes you happy?
Kitu yenye nakumake happy, inakumake happy.
Yeah.
Uifanye na bidii.
But people pia, it's high time. Sisemi ati ni mimi, but I not naongelea watu kaa 50.
You.
Unajua kuna wenye hawezi ongea, but mi na believe kwa voice, kwa vocal. You can say something, you can make voice, you can make noise alone. At first, watu wataona ka ina make sense. But at long run, wataona ka ina make sense.
Mm.
Unajua when una start something, kama sisi wenye tunakuanga ambassadors kwa community. Wakati unaanza something, I remember kuna ilikuwa 2022 ama 20, kama hii mambo na Gen Z haijakaa. Mi nilileta mambo na Gen Z mtaani. But mtu anakuuliza Gen Z ni nini? Unaelewa, juu watu wako wameelewa. Watu wameanza kuelewa Gen Z wakati wa maandamano. So kuna some things unaletanga kwa community but wako like, mimi I wear at crop top. Si ati na wear because sijui nini. Because when uko na mwili kubwa, people think huwezi kuwa smart.
Kwanza wamejiachilia.
Unapata wenye wanakuanga na mwili kubwa wanakuanga ile ya ujiachilie, yani ni kama ume lose hope kwa life.
Wamejiachilia sana.
So unawaambia unaweza kuwa na mwili kubwa na still you can wear a crop top kazuri na you look good. Kuna nguo zingine unaweza vaa na you look good, but kwa community watakujudge venye wanataka. Mtu ataongea according na situation yake. Kuna wenye hata ukiwaambia hizi inaitwaje hizi bangi, atakwambia ata
Eh, vile ni poa.
protect venye ni dawa.
Valerie,
Hey.
acha nikwambie, kuna time nilikuwa, is it Pipeline? So unaona these pastors that they always pray kwa barabara asubuhi nini, and then unaonanga tu ilikuwa tu kwa barabara, I was staying in Pipeline.
Kwa gari.
So nimetoka kwa ploti, nilikuwa nimevaa dress kafupi. And then huyo pastor ameona tu nakuja. Kaanza, "Nyinyi wale mnavaa manguo fupi fupi."
Eh.
Hapo pastor, wewe nitakuweka kofi utaona hiyo verse. Guy, like I'm coming, I'm like ameniona tu vizuri, this is the lady, she's coming. And then anaanza kusema, nyinyi like mwambie aki aki, I swear kama nilifanya mbaya, aki God forgive me.
Na sasa unaenda tu kwa duka, ndio umeamka.
Niliwaambia mimi nitakuweka kofi, pastor, sitashughulika.
We.
Ulimwambia?
Like anaambia nani?
Akasema reaction ikakuwa
Akaendelea tu kuhubiri. Watu walicheka, niko like, what's wrong with this person? Like mtu anaona tu umefanya something, ajui mbona hata umevaa hiyo nguo fupi. Unaona, maybe ulikuwa tu kwako na nguo fupi and then emergency call, hata hujajua ni nini, wewe umetoka nje.
Ashaanza kuongea.
And then it's like, "Oh, you ladies were doing this, that's wrong."
umetoka nje.
Oh, like Hiyo si business yake. Hata nikikufa, even if going is hell is real, it is me who is go to that hell.
Yeah, exactly. Si yeye.
So how is that one his business, you know?
Mi nitaenda heaven what?
Hata kama ni heaven, it is you, unaona?
Kwani mavazi inapeleka watu heaven? Au wenye wanavaa hadi buibui ndio wamejaa maro chafu.
Nobody even knows if that even is real or hell is real, because hakuna mtu amai kufa akatuambia, unajua sasa nini, mi na nilikufa nikaenda hell, nimechomeka, ni uchungu iko hivi.
Mi nilienda hell. Hakuna.
Nobody knows about that.
Si tunajua tu ni rest in peace.
So it is you ukikufa, wewe ndio umejua place umeenda, that's your business.
Of which hatujui. Juu hatujui kama umerest in peace ya ukweli ama ni nini. Si tunaongea tu.
Si tunakupeleka tu because your world is over.
No one knows. Aki woye, aki kifo.
Sisi yetu wengine iendelee pia, our world is also be over some days and that's life, you know?
Lakini watu pia mi kitu pia nimerealize the world sahii ni inaitwanga aje, spirituals ama rituals.
It's cooked.
Mm-hmm.
Unapata kama hii story yenye imefanyika ni Kiambu ama ni waya, yenye huyu dem mwenye ameuliwa na hazi ati juu alichelewa, ati alilate na ilikuwa ni traffic.
Mm-hmm.
So akishaua huyu dem alikuwa anachukua mtoi anataka kumrusha kwa balcony.
Eh?
Sasa the nini, saa zile alikuwa anaenda kunini ule house girl kwenda kushikilia kisu ikamkata mkono hivi. But alikuwa na bleed, but aliamua huyu mtoto asirushwe juu mama yake already ako chini. Ndio story inaendelea saa hii, anaitwa sijui Rose sijui nani. So kama hiyo story unaona huyu bwana mmekuwa mkiishi naye vizuri because umeni traffic, kumaanisha hii kitu ni kitu yenye either inakuanga kwa hati yake or maybe kuna kuanga na something ama iliingia place ingine lazima atoe sacrifice.
Nishawambia vizuri.
By the way, juu pia tumeelekea December.
Shetani halali, shetani halali, Mungu halali.
We, aki. Na the way the lady is so cute. Ni mrembo.
Yeah, even
Huyo mama mtoto.
Bana.
cute people wanakufa. Unaona? Mungu alisema everybody will die. But nobody knows.
Lakini ile ni painful there.
Kila mtu already ashapangiwa the way you will die.
Yeah.
Nobody knows utakufa aje. Unaona?
Alafu kitu ina pain ati alikuwa anaambia bwanake singeacha tu nilee mtoto. Hivyo tu ndiye alisema na kadai.
Nobody knows. So, the same way Mungu anajua, oh, Valerie natakufa date 20.
Ah, Mungu bado hiyo 20 ya
That is an example.
Example. The same way, eh?
Mungu, I won't die premature death.
The same way shetani pia anajua, oh, Mungu amemwandikia atakufa date 20. Sawa, acha mimi nimwekee akufe date 18.
Fifth.
Unaona? So they are fighting. Maybe kuna something that ungefanya between your date 15 to date 20 that could have changed you. Maybe usiende huku hell, unaona? But the Satan is also fighting for you to go to hell.
Lakini Mungu ndiye anachukuanga life, lakini
Unaona?
But sasa nikuulize.
naambia tu God, kama mi naambianga tu God premature death naye juu Biblia inatuambia, Daudi inasema hakuna mtu anafaa kukufa before 72 years.
Do the necessary.
But sasa nikuulize kama hiyo story umesema. Biblia inasema na pastors wanasema everything happens for a reason na Mungu ndiye anajua kitu yenye anatupea situation tunaweza handle. So inamaanisha hiyo kesi yenye umesema Mungu ndiye alipanga ifanyike na anajua mbona ilifanyika.
Na the same God, the same Biblia inatuambia hakuna mtu wowote analau kutoa life ya mtu. Na the same Biblia inatuambia hakuna mtu anafaa kukufa before age of 72.
But sasa I think
Daudi anatuambia 72, sijui ni nani anatuambia 120. Kumaanisha ukishakuwa age of 73 kuendelea unaishi kwa bonus. Kumaanisha hizi yenye watu wanakufa wakiwa dogo is a premature death. Na hiyo premature death ninafaa tukemee.
Unaonanga kitu yenye ina happen? Hiyo after 72 ni ile tu sasa, like you will live, you can live even up to 150 years, but you will not be happy.
Ni bonus.
Utakuwa unateseka, utakuwa unaishi zile mamiaka za kuteseka.
Raila ako happy mbaya sana.
achana na huyo mbaba.
Hayuko happy. Unaweza ona mtu ako happy but life yake has changed.
Ule mbaba amechoka na maisha.
Unaona? Kuna zile maugonjwa zitakuwa zinasumbua tu maisha yako.
Hajachoka.
We kidogo you are sick, kidogo depression, kidogo this. Sasa hizo ndio issues after 72 years zitakuwa zina happen.
But juu Biblia wewe umesema believe kwa Biblia, but ameweka vizuri. After 72 years ni bonus, kumaanisha bado uko allowed kuishi.
Mpaka hata 150, mpaka hizo siku utakufa.
Yeah, but si ati lazima utagonjeka and all that.
Lakini you will not be happy.
Why? Labda
Tutakuwa tuna
Maisha yako,
alikuwa
magonjwa.
your body is already weak.
Who said ukiwa 72 uko weak?
After 72 you are weak. You are weak, your body is already.
Na bado wanazalisha.
Kuzalisha is not an issue. Si hizo nini bado ziko. Kwani zimekauka?
Kumaanisha basi yako hayuko weak.
Kuzalisha si lazima tukue nini?
Lakini mwanamke ukishafika 50 huwezi give birth, not unless ni miracles za God.
Even
Ukitrust in God una give birth.
yeah, Sarah
Then
Lakini
give birth bana.
unasema trust.
ni kidogo sana hizo miracles, but mwanaume atafika 90.
It's even awkward to give birth, to need to give birth at 50.
Atafika 90 bado anakupea tu ball.
Yeah.
So
Lakini ukiangalia mtoto wa 90 years anakaaje? Right.
okay, upukre. So acha tumalizie. Kila mtu aseme parting shot yake before we end.
You guys are crazy anyway.
We.
Valerie.
Eh.
Sahii anza na Nyarawasi.
But hao watoto wenye wanazaliwanga after, acha tu ninyamaze.
Wanakuanga wamezeeka na wako 1 year.
Mi sijai waona.
Mimi nimeiona.
Val, parting shot yako.
Anyway guys, so mimi kitu naweza waambia, just believe in whatever you want to believe in. Unaona? May believe in whatever you believe in is what will save you the last days, the last minute. Ukipenda kubelieve kwa wale watu wamekufa wanaweka kwa sanduku is what you are unaabudu is fine.
We.
That's your life, that's up to you. If you want to believe in God, is up to you. Kila mtu akona life yake and kila mtu akona purpose ya kuishi kwa maisha. Ukipenda kufuata uchawi au mapastors wanatudanganya, is up to you. Yeah. Whatever you believe in will happen. That's all I know about religious life. Yeah.
Okay, to me, mi siwezi, mi believe to in prayers, believe to in God. Juu hata hizi vitu za uganga and all that, yes, ita work. But for how long? Jiulize hiyo maswali. Juu kila kitu inakuanga na mwisho yake. Na lazima, yeah, mi sisemi mambo na kudai, nasema if you do wrong to people, hata we siku yako itafika.
Even those who believe in God will die finally.
Karma is a bitch, hata kama tujui. But when you are doing something, tunaambiwa kitu yenye unapanda sahii ndio utavuna kesho. So, angalia unapanda nini, usiteze watoto wako in future. Because tunaambiwanga labda maybe vitu tunapitia sahii, maybe sisi ndio fourth generation, ama maybe sisi ni third generation, we don't know. But inakufuata mpaka fourth generation. Unaweza fanya some things juu mi najua uganga, si ati najua, I think uganga inakuanga na nini, na payments zake. Because lazima chukue nyota ya msee, labda hata ni ya mtoi wako.
Ai, Val.
Yeah, labda hata ni ya mtoi wako ndio unatumia, we ukifikiria una do the right thing. So be careful and pray a lot. Hakuna nini, uombe tu God akuguide. Pray, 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 pray. Prayers inasaidia sana. Thank you.
Ngoja kwanza, cameraman wetu amejam. Umeona ako serious.
Hata natusikia kweli.
Atusikia ako serious mbaya sana.
So follow your heart and then you believe in what makes you happy. Na everything happens for a reason. Hata huyo mama mwenye aliuliwa, huyo maid mwenye alikatwa mkono,
Anyway, rest in peace ya amekufa.
But it's so painful.
ili happen kama Mungu anajua na yeye ndiye alipanga. Mkuwe na siku njema.